Moja ya vivutio vinavyopatikana Hifadhi ya Taifa Katavi ni Ziwa Katavi. Kama tunavyoliona hapa nyuma, Ziwa Katavi ni eneo ambalo ni kivutio kikubwa na kizuri sana endapo ukifika eneo hili. Eneo hili kwanza lina wanyama ndani yake ambao ni viboko, ni wengi na wanakuwa katika makundi makubwa. Kwa hiyo unapotembelea eneo hili unapata uhakika kuona viboko kwa wingi na kwa urahisi. Lakini pia katika eneo hili kuna aina mbalimbali za ndege ambao wanapatikana katika eneo hili, takriban aina 400 tofauti tofauti wanapatikana katika eneo hili, ikiwepo ndege wa maji na wengineo. Pia kuna samaki waliopo ndani ya maji akiwemo perege, kamongo na kambale. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapendelea utalii wa kuvua samaki au tunaoita sport fishing, unaweza pia kufanyika katika eneo hili kwa mtu kuja na kukata kibali maalum na akaweza kuvua na kumrudisha samaki ndani ya maji kwa lengo la kuendeleza uhifadhi. Shughuli ya utalii ambayo ni ya uvuaji wa samaki au tunasema sport fishing inafanyika katika eneo hili na pia maeneo mengine yaliyopo ndani ya hifadhi ikiwemo eneo la Ndido ambayo eneo hilo lina maporomoko ya maji masafi, angavu na maji meupe yenye kupendeza. Hivyo ukienda pia eneo hilo unaweza ukafanya shughuli hiyo na kupata samaki kwa njia nzuri. Tukiongelea katika eneo la Ziwa Katavi na maeneo pia mengine, shughuli ya sport fishing au uvuaji wa samaki unafanyika kwa mtalii au mgeni kutumia ndoano kuvua samaki, na huwa inafanyika kwa lengo la mtu kutaka kuona atapata samaki wa ukubwa kiasi gani. Hivyo samaki huwa anavuliwa kwa kutumia ndoano na kupimwa, na baada ya muda mfupi anarudishwa ndani ya maji na kuendelea na shughuli zake kwa ajili ya usalama pia wa samaki hao. Hivyo kufanya shughuli hiyo inaleta chachu kwa wageni mbalimbali kuvutiwa na shughuli hiyo au tuseme activity hiyo, kwani wanakuwa wanataka kama kushindana, hivyo inaleta motisha katika shughuli hiyo ya utalii. Karibuni sana mtembelee Hifadhi ya Taifa Katavi, kwani kuna vivutio vingi na shughuli nyingi zaidi ya hiyo.